Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa Diva baada ya kuandika ujumbe mrefu kweli kweli kwenda kwa Harmonize kwamba Harmonize bwana, yeye anamchukia tu Diva, yani ni chuki zake binafsi, kwa sababu Diva bwana, baada ya kusema kwamba mimi sasa hivi sina timu na support yeyote ambaye anafanya vizuri, na ikaonekana namsapoti sana Diamond.
Anafanya vizuri. Okay.
Huo ndo mwanzo wa Harmonize kufanyaje?
Kumchukia akamwanifollow.
Kumchukia. Ndio maana akamwunfollow. Lakini Diva anasema mimi sikuwahi kumfollow, kwa hiyo nilikuwa busy nafanya vitu vyangu.
Okay.
So anasema kwamba anashangaa ni kwa nini yupo kwenye orodha, kwa sababu yeye kwanza hana picha wala video aliyosambaza.
Aliyosambaza. Sawa sawa.
Kwa manake Diva the Boss amechukulia hii ni issue ambayo ilikuwa ni personal, ila Harmonize kaileta tu ili naye achezee kifungo.
Kama kuiweka kwamba kwa sababu sasa hivi inaonekana anamsifia sana Mondi, anafanyaje, ndio maana hadi labda ndio maana hadi na Kanjira kalimwanifollow. Na akaja tena akaja kama ya kuongea sasa, si labda ndo Konde Gang tu wote sema ana huyu hivi siku hizi Diva anaonekana ameshatutema sisi.
Anjella Yesa alimwunfollow kwa sababu yake binafsi? Hamna, yani yeye kipindi Anjella anasainiwa pale, Harmonize alikuwa ameshamwunfollow nani?
Na Harmonize
Harmonize. Anjella alipofika pale akamfollow nani?
akamfollow Diva.
Akamfollow Diva.
Okay.
Unaona? Tena sijui alimfollow baada kabla hata hajaingia pale Konde Gang.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kufika pale na yeye Anjella akaingia katika beef na nani? Na Diva.
Na Diva.
Kwamba Diva amemtukana Anjella, hajui kufanyaje?
Kwamba hajui kuimba.
Hajui kuimba. Kwa hiyo ndio maana Anjella pia akaamua kumunfollow nani?
Okay.
Diva. Kwa hiyo sio kwamba Anjella alimunfollow kwa sababu Harmonize kamunfollow.
Diva. Okay. Sawa, nimekupata. Kwa hapo nilikuwa jaribu kuelezea sasa hili beef la Harmonize. Kwa kosa tu ni kuanza kuwa na kumposti Mondi na kuanza kumsifia. Unajua aliandika, kuna makala moja aliandika kwamba Diamond sasa ndio msanii mkubwa Tanzania na anafanya vizuri, hakuna kumfikia, ni lazima ukweli lazima usemwe. Yeye alikuwa anasema Diva kwamba Diamond hakuna kumfikia sasa hivi Tanzania, anajua kujibrandi, wako vizuri, wana video ni kali, yani kila kitu akaanza akawa anamsifia. Kwa hiyo mwamba kumbe akawa anasema kumbe wewe sasa hivi hatupo wote kabisa.
Sasa Diva the Boss akasema kwamba mimi nafanya kazi zangu na niko very very safe. Always mimi waga siogopi. Hata mimi pia na mwanasheria, so endeleeni na tukutane mahakamani. Akaomba TCRA, tunaomba kwanza Harmonize awe kwenye cyber law kwa kujirekodi vitu vya utupu na picha jongefu, maana zimeanzia kwao wenyewe. Anasema kadhalilisha taifa pamoja na wanaume pia. Yaani zile video na picha chafu, BASATA na TCRA tunaomba mdili na huyu mtu. Sio kioo cha jamii kabisa. Sema listi hapo haijakamilika. Shtaki mpaka Instagram nzima. Alafu kimaliza shtaki bibi yake Paula na familia, yani shtaki hadi wasoma komenti. Shtaki tu kwa dhamana ulioisababisha we mwenyewe. Umekosea taifa. Hizo picha zimeanzia huku. Mimi sina hata video wala picha nilizosambaza. Niko very very safe. Washa taa ndio video jongefu hiyo. Anasema yani hao kamzi mimi naingiaje hapo? Kaa. Sasa baada ya kuandika hivyo, comment za watu hapa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba huyu sio wewe, mbona gazeti kubwa hivi? Diva the Boss akaja akasema nimuogope nani? Unanijua unanisikia, na kuandika magazeti ndo kawaida yangu, pambana. Mwingine anasema kwamba kwa nini na wewe ulikuwa unaunga mkono ujinga wa Rayvanny, ifike pahali ushabiki mbaya uache.
Uache. Da, kwamba wewe mwenyewe ulikuwa una support mambo ya Rayvanny si ni nini, alikuwa maana mwisho wa siku inabidi kujitoa. Yeye anakuambia yeye ni mwandishi huru. Kwa hiyo anafanya chochote kile anachokiona kinaongelewa na anakirepresent kwa watu wake. Kwa hiyo maana yake wamwache.
Huyu hapa anasema kwamba unamposti mtu anaongea kabisa kwamba watoto wa kike wasiende kwenye show za Harmonize, eti kisa anavuta bangi, atawabaka. Huoni unaharibu brand ya mtu? Huwa kwamba huwa nini? Huwa haukiki taarifa, kwamba huwa haukiki taarifa kabla ya kuziweka kwenye peji yako. Hata kama una mwanasheria unaweza kushindwa pia. Aliandika wapi?
Sasa hapo si ndio na mimi nilikuwa nataka nikuulize.
Watu wameanza kusingiziana.
Unaanza muda kama msiende kwenye show ya
Eti unamposti mtu alafu unaongea kabisa kwamba watoto wa kike wasiende kwenye show za Harmonize, anavuta bangi atawabaka. Huoni ni uharibifu wa brand ya mtu? Hata aliongeaga wapi Diva?
Sasa ndo hapo ndo naiona hiyo, yani naiona hiyo kwa mara ya kwanza kwa huyu, na ndo naiona hivyo kwa huyu hii comment, lakini sasa huenda Huenda kipindi cha nyuma, huwezi jua.
Ha? Huyu hapa anasema kwamba nadhani hujawahi kuvuta kwamba hujawahi kuvuja, ndio maana wakikamatwa wote atajulikana aliyevujisha. Kwamba huyu anasema kwamba nadhani hujaelewa kuvuja, ndo kwamba hujaelewa kuvuja, nadhani hujaelewa kuvuja, ndo wakikamatwa wote atajulikana aliyevujisha. Sio kama zikivuja eti ndo hakuna sheria, ipo vizuri tu, na wakikamatwa wote watahojiwa, mwisho atapatikana mhusika wa kusambaza hizo video. Na kuhusu HARMONIZE, yeye hakuwahi kuvujisha picha za Rayvanny, na sababu ya kukamatwa Rayvanny sio kutembea na yule mtoto, bali ni kuvujisha picha zao zile. Anasema hao wanaochukiana ni kwa sababu ya chuki tu, na huyo HARMONIZE kutoka WCB ndio chanzo kikubwa cha yote hayo. Anasema kwamba wamefanyana mambo mengi sana, sio mazuri, ni ya chuki chuki tu, ndio maana anasema kwamba ndio maana alishupalia ile kesi ya Rayvanny kutokana na maugomvi yao, lakini haikuwahi kushupa, kwamba lakini hakuwahi kushupalia picha za Rayvanny kutolewa, ambayo ni kosa kisheria. Okay, umeelewa huyu jamaa alivyosema kwamba HARMONIZE ana visa tu na WCB, na kutokana na hata ile kesi ya Rayvanny yeye hakuwa anashupalia video kuvuja, ila alikuwa anashupalia Rayvanny kwa nini yuko na mwanafunzi.
Yeah, kwamba WCB. Ile video zile kuvuja, kwani yuko na mwanafunzi,
Walipoenda kule wakasema kosa sio la mwanafunzi, kosa sio huyu Paula ni mwanafunzi, ila kosa ni kuvujisha video
sio video chafu. Kwa hiyo mwamba ikawa kesi imeishia vile. Okay.
Mwingine anasema kwamba achana na hao, kwamba achana nao hao, na huyo HARMONIZE alimposti sana tu, kwamba na huyo HARMONIZE ulimposti sana tu kusupport na ulitukanwa sana, ila leo hana shukurani. Ila sishangai watu wa karibu naye wengi wanasema hivyo hivyo. Anasema kushtaki atashtaki wangapi? Anasema posti zimezagaa mitandaoni, kwani kisheria yeye HARMONIZE pia, kwamba kwanza kisheria yeye HARMONIZE pia ana makosa kumtumia mwanafunzi picha chafu. Anasema hao wakina Paula na Kajala ndo wamevujisha. So inabidi wadili nao kwanza na sio kudili na watu wengine.
Okay. Hatari sana. Kwa wanataka wakina Paula wahusika wakuu ndio wawe kwanza vipaumbele kabla hawajaenda kushughulika na watu wengine.
Da.
Of course.
Tayari.
Mambo ni mazito sana.
Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.